Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC kama DC ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye page yake ya Instagram. Mara nyingi Mwijaku huwa ni mtu ambaye anatoa ushauri sana, alafu anatoa vitu vya maana kama vile licha kwa watu wanampondea, watu wanamtukana, wanafanya nini, msaliti mkubwa, sima ni nini. Sasa hivi yeye hilo swala halifikirii, lakini anaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida, kwa sababu anajua hata kama mtaniita mimi msaliti, mtasema nini, hamwezi kuniua, hamwezi kunifanyia chochote. Yeye amekuja kuposti picha yake moja safi akiwa amependeza, amekaa zake na kaandika maneno mazito sana. Ndio maana nasema kwamba degree yako huwa tunakuja kuiona kwenye maneno kama haya, lakini ukianza kuongea mambo ya ajabu ajabu, naamini kabisa hata kusoma hujasoma, kwa sababu mtu aliyesoma anaweza kuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu kama hivyo unavyoviongeaga wewe Mwijaku. Kaposti picha yake na kaja kusema kwamba akaandika MYOB. Anasema hivi, umewahi kukaa chini ukashangaa kwa nini kila ndugu, jamaa au rafiki zako wanafanikiwa katika mipango yao kama walivyopanga? Hivi ushawahi kukaa chini na kushangaa kwa nini kila ndugu, jamaa au rafiki zako wanafanikiwa katika mipango yao kama walivyopanga? Wanapata kazi nzuri, wanafanikiwa kwenye biashara zao, wanaoa au kuolewa na watu waliowapenda. Ushakaa ukajiuliza hilo swali? Yaani mtu ambaye kila kitu anachokipanga kinafanikiwa. Anataka niwe mwanamke fulani na kweli ana moyo yule mwanamke. Nataka mwakani nifungue kitu fulani na kweli anakifungua. Je, ushakaa ukajiuliza hilo swali, ukajiuliza ni kwa nini? Mwijaku anaenda kutoa somo akisema kwamba kimsingi wanafanikiwa kwa kila jambo, kimsingi wanafanikiwa kwa kila jambo, lakini wewe umestaki pale pale, mambo yako hayaendi na upo pale pale pa siku zote. Tafadhali usipoteze matumaini katika maisha yako. Sababu kubwa ni kwamba wao wapo kwenye msimu wao. Ukiona wanafanikiwa, ukiona mambo yanaenda sawa, ukiona kila kitu kwako kimeonyokea, huo ni msimu wao. Kwa hiyo na wewe utakuja kwako. Wala usiwaonee wivu, wala usijisikie vibaya, isipokuwa furahi kwa ajili yao. Mungu aliyewafungulia milango wao atakufungulia na wewe pia ukimwamini yeye. Akaenda kusema kwamba siku zote mti wenye maembe, mti wa mwembe hauna hofu endapo mti wa mchungwa ukizaa matunda. Mti wa mwembe unajua fika kwamba msimu huu ni wa machungwa, msimu wake wa kuzaa maembe bado. Kwa hiyo huvumilia mpaka msimu wake utakapofika, na wenyewe pia unakuja kutoa matunda ya maembe. Mwijaku huyo anataka kusema kwamba hata wewe rafiki yangu unayesoma hapa kila siku, msimu wako utakapofika hakuna kikwazo chochote kitakachosimama mbele yako na kukuzuia kufanikiwa katika maisha. Msimu wako utakapofika hakuna kikwazo chochote kitakachosimama mbele yako na kukuzuia usifanikiwe katika maisha. Akaenda kwamba simba anatembea kwa kunyata sio kwamba amechoka au ni dhaifu. Nope, ni kwamba anafanya mahesabu ya hatua za kumkamata au za kukamata windo lake, ndio maana ananyata. Asema kusema kwamba usikasirike, usijisikie kama umeshindwa, wala usikate tamaa endapo watu wako wa karibu wanafanikiwa na wewe haufanikiwi. Kimbia mbio zako na mwamini Mungu katika uelekeo wako, huku ukiwatakia kila la heri kwa moyo mweupe usio na mawa yoyote wala wale waliokutangulia. Ukweli ni kwamba hali yako ya sasa hivi sio ya kudumu. Uelekeo wako ni wenye kuleta tija. Kumbuka, swala sio kujenga nyumba kwa haraka. Ishu ni kuwa ishu kubwa, nyumba hiyo itaweza kuhimili mikiki mikiki ya kimbunga na upepo mkali. Basi uwe na moyo wa ujasiri, tulia, ujenge nyumba yako imara ambayo haitatikisika kamwe. Endelea kutembea kwa imani, utafanikiwa katika kazi zako za shambani na mjini. Utapona maumivu unayoyapitia, utaoa, utaolewa na atakayekupenda utaoa au utaolewa na atakayekupenda. Anasema na you will live happy ever after that. God's time is the best. Mwijaku, see you at the top. Huyo ni DC akiamua kutumia elimu yake ya chuo, huwa anaandika madini mazuri sana, anawashauri watu maneno mazuri yenye busara.
Kwamba katika maisha usitake kupambana na kila mmoja. Na umemwona mwenzako kafanikiwa. Kuna watu ambao umeanza kustruggle kitambo sana, lakini yeye amekuja tu juzi amekuacha. Kuna mtu kwa mfano kuna watu mfano labda ameenda kusoma, wewe ukabaki mtaani unapambana, ukawa unajiwekea kwamba mimi sasa hivi nataka nipambane, yule alienda kusoma, mimi si nilifeli elimu, nilishia labda form 4, nilishia form 6, kuna watu wakaenda chuo, wakaenda vitu kwa hiyo nataka nipambane, na wakija kurudi hawa watu wanikuta na kitu fulani. Halafu anakuja kurudi likizo, anamaliza chuo masomo yake, anakuta bado uko vile vile. Alafu anapambana na kuacha. Usijisikie vibaya, ule ni wakati wake. Huo ni wakati wake. Kwa hiyo ni msimu wake kufanikiwa, na wewe pia una msimu wake, kwa sababu Mungu hajakuleta duniani hapa kuteseka. Hilo sio kusudi la Mwenyezi Mungu. Mungu amemleta mwanadamu hapa duniani aweze kuishi maisha ya furaha, lakini pia maisha ya furaha umwabudu yeye pia. Kila kitu hicho ndio kitu pekee ambacho unatakiwa ukiweke mbele, kwamba umekuleta hapo ishi maisha mazuri, lakini maisha hayo unitumikie mimi. Fanya ibada zote, nikumbuke mimi, kila kitu, toa zaka, toa sadaka, hivyo saidia watu ambao hawajiwezi. Hizo ndo sadaka tosha kabisa. Mwenyezi Mungu kwa wakati wake atakubariki. Kila mmoja atabarikiwa. Unaweza kubarikiwa uzeeni, ukabarikiwa ukiwa bado, ukabarikiwa na miaka 50, huko 60, hivyo yani, ila tu Mwenyezi Mungu ukimwamini utafanikiwa. Huyo ni Mwijaku. Baada ya kusema hivyo, naona hapo comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Wewe sio kwamba kweli fact bro, umeongea point sana. Huwa tunakutembea hapo hapo, lakini sehemu nyingine hapana kabisa, unazinguaga, sio kawaida. Wanasema kwamba wanasema kofia habadili. Wanasema amen kwa maneno ya faraja. Wanasema oya, hatuoni tangazo la Wasafi Bet vipi? Wanasema leo nimekuelewa sana Mwijaku kwa ujumbe mzuri, natembea kwa imani, naamini siku yangu ya kubarikiwa itafika na hakuna wa kunizuia. Wanasema nimefarijika sana asubuhi hii ya leo kwa ujumbe wako Mwijaku. Wanasema Mungu akubariki sana kaka, pia Mungu akuweke na kubariki katika kazi za mikono yako. Yaani haya maneno yamenipa nguvu mpya na kuanza upya bila kukata tamaa. Yamenifanya niamke kitandani na kwenda kupambana tena, maana aliyoyaandika yote yananihusu mimi. Asante sana brother kwa kutoa maneno ya kunijenga kimwili na kiroho. Nashukuru sana brother, ubarikiwe sana. Kwamba umedharau dini ya Kiislamu wajiunga na Bima kavue vazi la Uislamu. Wanasema kwamba point to take. Wanasema kwamba nakukubali sana jembe langu Mwijaku mzee wa faida. Wanakuonaga wewe hauna cha maana, lakini una vitu vingi sana vya maana. Hongera sana kaka. Wanasema kwamba asante sana ise kaka kwa jumbe nzuri. Brother umetisha sana ise. Acha unafiki kenge wewe. Ubarikiwe sana, lakini ubarikiwe sana asubuhi hii ya leo. Mungu akubariki kaka. Asante sana.